Jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa SC Company TV Theft in Tomorrow. Kama jinsi unavyojuaga siku zote, TV yako ikiwa inaona jambo huwaga haipitwi. Na leo tuko sehemu ambayo utakuja kushuhudia maujanja yake. Hii ni SC Company TV ambayo umeona vema kushindikiza moja kati ya sherehe kubwa, sherehe bomba, sherehe kali sana ya Groupe des Jeunes Sages d'Uvira. Unaposema Groupe des Jeunes Sages inamaanisha ni watu wazima ambao wanajifanya kama vijana, kama watoto wadogo ambao umeona leo kusherehekea pamoja ili waweze kubadilishana mawili matatu. Amemta iko na kasketi mbili, ni forum na ni association d'encadrement des personnes vivant avec handicap au Congo, Vision 2023. Coordinateur, the one and only coordinator toka Canada, anaitwa Mudude Musafiri Still MMS, ndio coordinateur wa hicho kitu. Kwa hiyo hapa tuko sehemu ya DHL, kama unavyoona kamera yangu inavyokuonyesha sehemu yenyewe ni bar DHL. Hapa tunakuja kushuhudia sherehe. Unajua sherehe? Ushawahi kushuhudia sherehe? Hapa tunakuja kushuhudia sherehe. Hawa watu waga wana jambo dogo, hili ni jambo kubwa na zaidi ya kubwa. Ambatana na mimi kameramani wangu uje ushuhudie kinachopatikana humu ndani. Ndo nashuka kama jinsi unavyoona, ndo tayari nimeshafika hapa. Nipo sehemu ya mapokezi, ndo tunataka kuingia ndani tuangalie ni nini ambacho kinachoendelea. Jambo. Poleni na kazi. Asante, naona mmependeza mama zangu na baba zangu, hatari sana. Hapa ndo nimeingia moja kwa moja ndani ili tuje tushuhudie ni kitu gani ambacho kinaendelea humu ndani. Oh my God. Kama jinsi nilivyokuambia ni Groupe de Jeunes Sage, Groupe de Jeunes Sage Premier ambao wameamua kuandaa sherehe yao kama hivi. Yaani hapa ndo unaingia ndani jamani. Nadumbukia mpaka ndani. Sijui nipite reception hapa. Iko busy kidogo. Ndio nimeingia. Jamani, huwezi amini, huwezi amini, huwezi amini. Kila meza ina bia tano. Unaposemaga sherehe, sasa hii ni sherehe. Hapa ndo kwao na sherehe. Kila meza ukiangalia ni bia tano, kuna Amstel, ma Sprite, kuna mamizing, kuna ma Sperbo, kuna ma Royal. Kila meza ni chupa tano tano. Jamani, ukiambiwa sherehe ni sherehe na si watu wengine, ni Groupe de Jeunes Sages Premier d'Uvira ambao même iko na casquette mbili, ni encadrement des jeunes vivant avec handicap Vision 2023 hapa hapa Uvira. Na coordinateur wa hichi kitu anaitwa Mudude Musafiri Still ambaye anaishi Canada. Kwa kweli wageni tayari wameshaingia, wamependeza, wapo safi, wanaendelea kuenjoy maisha na imani hapa hakutotoka mtu. Kwa bia tano, vinywaji vitano vitano, unaingia unapata vinywaji vitano, yani na chakula kinakushindikiza. Hii ni SC Company TV Theft in Tomorrow na tupo tayari kwenye sherehe. Basi kaa na sisi ili uweze kushuhudia matukio yote. Mimi ni Joseph Nuru Joza na behind camera ni Mr. Lambert Simba.
Mgoli. Msingo. Nywela Mbere. Lambert producteur wa AC Company. Iyo TV umloza. Umloza TV AC Company TV. Ah, yeyo mubona. AC Company TV chagola wengi. Yeyo. Sawa sawa sho. Sawa sawa mama, sawa naisha.
Karibu na ujambo mpenzi mtazamaji wa SC Company TV. Kama jinsi tulivyowaambia kwamba leo TV yako online ipo live hapa kwenye sherehe ya Groupe des Jeunes Sages, Groupe des Jeunes Premier Sage. Hapa tupo na mama ambaye atajitambulisha na kuweza kutuambia ni nani kwenye hichi kikundi. Jambo mama.
Jambo sana kaka yangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Mwavita Msombwa Bernadette.
Naona leo tuko hapa mmependeza sana. Akina baba wamependeza, nyie akina mama mmependeza. Hapa mko hapa ni kwa ajili ya nini?
Mbo sisi tuko hapa ni kwa ajili ya sisi watoto wadogo. Miaka zetu ni miaka za kidogo sana, tulijitia ku miaka za kidogo. Yaani sisi siku tuko na sherehe hapa kwa kuwa tulijikuta hii sherehe yetu ni ya watoto wadogo wa Jeune Premier Sage. Njo kwa maana tulisema tusherehe sikukuu ya leo, sikukuu ya wa Jeune Premier Sage.
Yaani nikikuita mama nitakuwa nimekosea.
Jamani, unanikosea sana, unaniletea aibu ukiniita mama. Mimi sio mama, mimi ni mtoto mdogo, jeune premier. Yaani miaka 13 miaka yangu.
Yaani kwa nini mulifikia hatua ya kujiita wa Jeune Premier Sage?
Tulifikia hatua ya kujiita wa jeune premier sage, ilifikia waundaji wa kundi hili. Walijikuta wanakuwa na miaka 50, 45. Wakajikuta wanakosa gisi ya kutosha stress. Alafu wakasema tuunde kundi. Hii kundi tutaitia kwa watoto wadogo, tupunguze miaka yetu. Alafu tujogelee wale wabiana, tutoshe stress. Ikaitwa kundi ya kutosha stress. Njoo hivyo.
Na kiongozi wenu ni nani?
Yaani kiongozi wetu ni Kordo Mudude Musafiri
Stile kama sijakosea.
Mbo, asante.
Na mwana Mudude Msafiri Stile.
Mudude Musafiri Stile yupo Canada, yeye ni Canadien.
Yupo Canada kule. Yeye ni Canadien.
Njo mkubwa kiongozi wa kundi hili.
Unamwambia nini sasa ye Cordo Mudude?
Nina raha na furaha kuona kabisa Mudude. Ninampongeza pole sana, ninampatia felicitation, ninamwangia maua kwa kuwa anaongoza hili kundi kama kushinda watu wazima wa kule wa ngazi ya juu. Yeye ni mtoto mdogo wa miaka 14 na ni yeye njoo wa miaka mingi mkundi hili, lakini mtoto mdogo wa miaka 14 anafanya kazi kubwa sana.
Kabisa.
Ninamwambia pole.
Na unawaambia vipi wageni wote ambao wameshaingia ndani? Naona kule ndani mambo si mabaya.
Wageni wote ninawaandalia bon appetit, chakula njema. Yaani Mudude alituma viungo tofauti kwa chakula hiki, na wageni wote ninawaambia karibu, wakaribie kwa chakula.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa C Company TV Theft Tomorrow, kama jinsi tulivyowaambia kwamba tupo hapa kwenye sherehe, usikae mbali na TV yako online, utapata matukio yote na mazuri. Mimi ni Joseph Nuru Joza na behind camera ni Mr. Lambert Simba alamizike. Asante mama.
Tuwaone sawa vile walikubali kupartager na shie afa tunaba presenter.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa C Company TV Theft Tomorrow, kama jinsi nilivyokuambia sherehe ndio inaendelea, na kama jinsi unavyoona cheki watu walivyotulia, wamependeza. Eh bana, hii sherehe kutakufa mtu. Acha kwanza nisio mtu wa kuibiana nafasi. Acha niwape nafasi ndugu zangu wajitambulishe. Kaka, sijui kwa majina unaitwa nani?
Kwa kweli, kwa majina mimi naitwa Patrick Rajabu. Kwa niaba ya groupe hii, ni groupe ya Jeune Premier Sage. Mimi ni conseiller wa residence Mwana Siza, na rais wetu yuko hapa, siwezi zungumza mengi, na rais wangu yuko hapa na sekretari wetu yuko hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Karibuni sana.
Asante sana, wamesha kuita ni rais kwa majina sasa.
Ndiyo, mimi kwa majina ninaitwa Baingingi Anzuruni Kakina, president wa groupe ya Bajene Premier Sage. Kwa kweli hii groupe tuliinamisha vichwa, tukajifikiria mengi, tukaangalia nini tufanye, ikabidi tuungane mawazo, tukaamua kusema kama tuunde komite yetu ya Bajene Premier Sage na tuwe tunashusha miaka. Kama mimi president wa groupe ya Bajene Premier Sage niko na miaka 12. Niko na miaka 12. Tulikuya kuona hii kurefusha refusha miaka, mtu iko anaenda zeeka mbio, anakuwa na mastress mkichwa, anaanza waza nataka kuya kufa, uzee ubu bunakuya, nongaliki na nguvu ya kufanya. Ungilichuruzwa naenda Dubai wapi, lakini kwa ajili ya miaka kuwa mingi unaanza shindwa kupanda ndege, mbunilisha zeeka, nongaliki na nguvu. Tukaona lazima tuunde hii grupe, tuangalie gisi ya kusaidia watu bao banarudisha mawazo yao nyuma, kila mtu ajisikie kama angaliki na uwezo wa kufanya kila kenye anapenda. Wakati tunakuwa mkundi kama na hii, tunakuwa mfete yetu, unaitwa uko jeune premier sage, uko na miaka 8 na wewe unajisikia kama ungaliki mdogo mubengine, hapo hapo stress zako zinarudia nyuma. Saa yenye uko mubabiana unajisikia na wewe wanakuita mwana duza, na wewe unajisikia kama ungaliki mdogo kama wale watu, hapo hapo stress zinarudia nyuma. Na ndio maana tuliona kabisa tuweke sikukuu yetu, tuweke sherehe yetu kwa pamoja, tusherekee siku ya leo kwa kuwa tumekutanana, ili watu watujue na watutambue. Karibu kwa wengine ambao wataona na kufurahia haya mambo, tukue pamoja katika hii kundi yetu ya Wajene Premier Sage.
Asante sana kiongozi president. Basi acha tuende kwa mwandishi na anaweza kawa na yale ya kuzungumza. Karibu mwandishi.
Asante sana, mimi sitaongea mengi. Kwa majina naitwa kwa jina la Blaise Muronda, mimi ni secrétaire wa president. Vraiment nasikia kufurahi sana kwa kundi letu hili, nasikia kufurahi kwa Kordo wetu ameandaa kafaa nguvu atuandalie sherehe. Antuka Mungu ambariki sana.
Na Kordo ni nani?
Kordo ni Mudude Msafiri Style, ndio jina lake ile ile, tunamheshimu sana, ni mkuu wetu ambaye anatuongoza. Asante sana, natoa big up kwake. Kundi letu liendelee kabisa, na wengine wanataka kujiunga na sisi kama president amesema, karibu kwa wote. Sisi tuko tayari kuungana nao tuendeleshe kundi letu mbele.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa C Company TV. Hichi ni kikosi cha Groupe des Jeunes Sage d'Uvira. Eh bana, tizama jinsi walivyo. Ila ukiwaita watu wazima mnakosana. Waite watoto, waite vijana.
Asante sana, tunashukuru.
Asante.
Miaka ngapi?
Miaka 8.
Na rais wetu bado mdogo sana. Rais mdogo.
Nilisikia. Asante sana, asante sana. Tunatakia sikukuu njema. Asante sana.
Je, umepoteana ndugu yako muda mrefu?
Umemtafuta bila mafanikio?
Nafasi ndiyo hii.
Unaweza tafuta ndugu, jamaa au rafiki kupitia AC Company TV.
Tukutane ni kipindi ambacho kitakachokukutanisha na yule uliyepoteana naye.
Namna ya kumtafuta ndugu yako.
Andika ujumbe mfupi kupitia namba hizi.
Kisha
andika jina lako wewe unamtafuta ndugu yako,
jina la yule unayomtafuta,
sehemu mliyopoteana.
Tuma picha yoyote ya kumbukumbu ya mtu unayemtafuta
na picha yako wewe unayetafuta.
We are all welcoming.
Tosangane.
Ruhuma nane.
Tukutane.
Tumanane.
Ni wa vijana. Sisi wote ni wa vijana. Unajua maana tulifunda hiyo nani kuunda hii chama. Kweli hii chama ni ya mzuri. Mfano kienda Bulaya, kama ushazeeka hautapata kazi. Ushazeeka uko na miaka 50, 40 hautapata kazi. Batakutia unafagia pale unapata 200 kwa mwezi. Lakini wewe ungali jeune premier. Mimi niko hapa niko na Kenza miaka 15. Tupige mikono kwanza. Kenza jeune premier sage. Naenda Bulaya batanipatia hata biro 5 natumika kusiku moja. Kumwezi napata $2000. Na wewe mzee unapata $100. Faida iko wapi? Kwa kiana. Jameni, tujikaze. Na kiwaza mko bageni humu, wale wageni kama mnataka kujiunga na hii kundi iko hapa ni ya kushusha miaka. Kama uko na miaka 50 tunakupatia miaka 13, 12 hivi. Niko hapa mimi njo vice cordo. Hakuna mwenye anaweza panda kwa miaka yangu anishinde. Mimi niko cordo kwa kikundi kyote kiko hapa. Wengine wote wako chini. Tunaanza miaka 5 mpaka kwa miaka 14. Mimi njo cordo wa miaka 15. Nikipiga mikono kwanza. Nikifikisha miaka 18 kazi yangu inaisha na zeeka. Tupige mikono pale. Kifisha diziwita manake nazeeka, naanza enda na fimbo. Naomba kazi, nipe kazi, nakosa kazi. Na huwa miaka yako 5 ni kupiga tu filimbi, alo alo, kazi iko. Tunaelewana? Uma hakuna kusema mama huyu, hapa kusema baba huyu, ukome kabisa. Ukome, hiyo neno haiko mzuri. Humu sio wote ni wa vijana, hakuna mwenye Aisha zala. Sisi wote ni wa minere. Tupige mikono. Sisi tuna minere sisi wote. Hakuna mkubwa wala hakuna mdogo. Tunashindana tu macheo ya kupanda mapete tu. Lakini kwa ujana sisi wote ni hali moja tu. Kama mwenzako anakunywa soda na unakunywa soda. Kama mwenzako anakunywa bia na unakunywa bia. Hapo useme mimi ndio mkubwa ndakunywa, hakuna mkubwa. Sisi wote ni badogo sana. Na hii grupe tushikamane bega kwa bega, tuwe mtu umoja, tuwe na heshima, tuheshimiane. Na wao wako mbali watajileta ndani ya grupe. Tunapenda hii grupe ifika hata watu 200. Na kiwaza tunaelewana. Tunaelewana. Kumwisho wa mwaka tuko na ingine fete. Mwisho wa mwaka 2000 make is 2022 2023 mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka tuko na ingine fete, kwa maana ile fete batu mbili bataona kula mbuzi.
Le 30 ya mwezi wa 6.
Na le 30 mwezi wa 6 tuko na ingine Manake manjonjo manjonjo. Asante. Le 30 mwezi wa 6. Manjonjo. Wabaya wafe, wazima wameze wembe.
Tunawashukuru kwa wakati wote mlikubali aliko. Tunawashukuru kwa wakati mlikubali aliko ya Kordo. Tunawashukuru kwa kila mtu alisikia fasi yake Kordo alimutia. Conseiller achunge fasi yake ya conseil. President achunge fasi yake ya presidentiel. Kordo achunge fasi yake ya coordination. Kordo adjoint ajue kama yeye njoko representant hapa kubengine bote. Tafadhali. Kwa siku ya leo tulisema tufete hii sherehe yetu. President alisema kuona siku zetu tulianza na coordinateur wetu Mudude, jeune premier sage, garçon canadien, garçon wa upendo, garçon wa kweli, garçon tokos. Alisema niko pamoja na nyinyi kwa wakati wa magumu, kwa wakati wa furaha, niko pamoja na nyinyi. Na kwa kweli tusimupatishe haya. Hatutaki desordre. Ukijikuta huko na desordre, waongozi wako pale wanashughulika na wewe. Ukijikuta erere inaingia, waongozi wako pale wanashughulika na. Nikizani tulisikia wa discipline wako humu. Wa discipline tuliwataya, wenye wanahusika na discipline wako wanajua kazi yao. Wakati wote wale wataona discipline. Hii mimi nawaambia haiko tena grupe inakuwa kesho itakuwa kumbe ile blage tunaacha. Ile maerere tunatosha. Ile maerere tuvute. Madhaifu tutupe. Tusipatishe kordo yetu haya. Iko kordo anaitwa kordo. Utaweza we? Utapima we? Jeune premier sage. Utaweza we? Mwenye haiko kordo ataweza? Hataweza. Na kwa kweli tusimpatishe haya. Tunashukuru kwa hii chakula, maandalizi alituandalia. Hakuna mwenye alijua kwa ilipigiwa. Nasikia kila mtu iko nasema iko bon appétit. Et maintenant je vous souhaite bon appétit encore, merci. Sikia hataweza kinywaji yake. Anaenda pale, anaandikisha jina yake, anaweka, kesho anarudia na kia kutwala. Mwenye iko na usage unique, akijikuta hataweza usage unique, anaenda nayo kwake kunyumba. Kama haukuleta video yako unipe hayo ni presente, hauruhusiwe kutoka na kidaji nje. Tunaelewana? Karibu baba.
Jeune premier sage, oye! Jeune premier sage, oye! Oye! Nitafuta ongeza neno moja hivi. Mwenye angali na hamu ya kuongeza, apate muongeza.
Ndabapatia parole. Ndabaita nibapatie parole nye mbili. Tafadhali, tafadhali nimujibie. Tafadhali. Anauliza hivi, mwenye anamaliza yake, eske bangali wataongeza? Hatuna ile imprévu ya kuongeza. Ukimaliza unatosha mfuko yako unajogelea pale. Tunaelewana? Tunaelewana. Kinywaji kama hakiko kizuri unakirudisha juu kilitoka pale, hauruhusiwe kuikunya juu kutoka nayo nchi. Unarudisha. Ulizo ingali, ulizo ingali. Tujisikie huru, tusiende ulizia nje, tusiulizie muinbox, tusiulizie kuwasape. Tusiulizie inbox, tusiulizie nje kwa wengine, tuulizie humu.
Kuko ulizo? Ulizo iko? Mbo aksanti, hakuna ulizo.
Jenda ile tano kama nakunywa mbili kwa juu niko mzaifu, nitaacha naandikisha hayo pale.
Mkuu wake akordo Mudude iko
President.
Iko wapi? Iko wapi?
pale, mtaweza mkampresente na iba mtu.
Hey. Ah, okay, ouais. Jeune premier viva! Jeune premier viva! Jeune premier viva! Juu ya chakula museme tena. Jeune premier viva! Jeune premier viva! Jeune premier viva! Nikizani tuko humu kuko babiko naona masura wanasema bale nabo ni ba jeune premier, tuko na bagenyi ba spécial. Tuko na bagenyi ba original. Yafa tuba présenter. Abiko bakate ni ba original. Kama hauna telefone uanze kusema mbele ya wakati, mie sina WhatsApp. Bakwe wanajua ule ana WhatsApp, basi kuprograme. Basi kuprograme. Ya pili, wa membre wa jeune premier, wa jeune premier, tafadhali, kuko mavoice zenye zina exagere mu matelefone. Kuko mavoice zina exagere mu matelefone. Mukwe munafanya kifupi ya voice, unasukuma voice ya maana, hapana kuendelea discussion mrefu, umalizie wenzako mamega, umalizie na usiku na abatasikia kitu kubyonyolisema. Voice ziko mingi, ile tujifunze sana na tujishaurie. Mada ikakuwa tunatuma voice kadiri ya mada, usilete desordre mu mada. Juu ile mada tuko naifanya njo mafundisho tuko tunapewa, njo maseminere tuko tunafanya mu telefoni. Asante sana, karibu mdogo ya dokte ya kordo wetu. Mama shimama sana, shimama kidogo, salimie mkutano.
Ninashukuru sana kwa kunialika kwa leo. Kwa jina naitwa Noela. Ninashukuru sana kufika katika sherehe na kusherehekea pamoja na nyie. Asante.
Nikizani mtajiuliza uliza, hatutashinda tunasema sema benye walitupigia chakula ni komite ya mupya ya kordo ilitupigia chakula. Kama mnaona biko wanazunguruka wanajifungia mule, ni ba mama cuisinière na ba papa cuisinière njo walitufanyia chakula. Wangishimama tuwaone, wasalimie mkutano. Karibu karibu. Ndiyo, tunashukuru sana. Kama mnaona hawa we banavala hii teni hapa ya jaune, bandugu yetu hapa, pengine nabo wanaweza kuwa intéressé siku moja, wanasema na shie tuingie mu ba jeune premier. Hapa njo kordo yetu alitutumia wahusike na image zote. Gisi mnaona njo wenye walihusika na mafika, njo komite ya mafika.
Amjambo.
Okay.
Wow. Naitwa La Blonde Divine Mariana, mtangazaji kutoka AC Company TV, na hii ambayo unaiona ni AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi.
Pale.
C Company TV Theft Tomorrow, kama jinsi umesikia sherehe inaendelea vizuri kama hivyo. Leo ilikuwa ni siku ambayo waliteua viongozi ambao watashughulikia swala nzima la kamati ya Groupe des Jeunes Sage Premier hapa Uvira. Shukrani sana zimwendee kiongozi ambaye ni coordinator toka Canada ambaye ni Mudude Musafiri Sile ambaye siku zote anaendelea kuwasapoti ba Jeune Sage ambao wako hapa Uvira. Hii ni C Company TV 7 Tomorrow, kama jinsi unavyoona ni muda mzuri ambao burudani sasa ndio imeanza. Watu wamemaliza kula. Kusema kweli sherehe ilikuwa ni nzuri na inaendelea kuwa nzuri. Chupa tano tano kwa kila mmoja. Yaani watu wanajiachia, watu wanaendelea kuburudika kama jinsi unavyoona. Watu wapo poa, wamefurahi, wanamshukuru sana coordinator ambaye ni Mudude Musafiri Still ambaye anaishi upo Canada. Mimi ni Joseph Nuru Joza na behind camera ni Mr. Lamba Timba. Kama jinsi unavyoshuhudia sherehe inaendelea. Kwa kweli leo nahisi hapa hakuna kulala. Endelea kukaa na mimi mpaka mwisho wa matukio haya. Ciao.